Okay, Bobu, na swali moja tata kidogo ambalo mimi nahitaji kufahamu, hata wanangu pia wanahitaji kufahamu, yani in short machizi kibao wanataka kufahamu. Inasadikika miaka kadhaa hapo nyuma, kama si miezi kadhaa, ulipata matatizo ya kupelekea kufika kituoni na ikapelekea kufika mpaka selo kabisa ukafungwa, kama sijakosea, nipo sahihi humo? Je, unaweza kupata sababu ambazo zilipelekea Bobu au Skombiso kama unavyojiita kupelekea jela, na unaweza ukatoa ushauri gani kwa machizi wauni ambao sasa hivi mtaani wanazagazaga ambao hawajui yani kero ya kuwa kule, mzee wangu?
Hiyo historia kidogo afu umenikumbusha mbali afu ni machungu pia. Kwa sababu jela nimekwenda kwa ajili ya mziki huu huu pia. Ndio umenifanya mimi hadi naenda jela. Naenda kwenye show, nimepiga show. Unajua baada ya show kuisha, kuna watu ambao walikuja walikuwa kampani yangu yani. Si unajua bwana kila mtu ana tabia yake. Kila mtu anaipenda tabia yake. Sasa wanangu nilokuja nao wengine si unajua na tabia zao. Kweli show napanda pale nimepiga ngoma ya kwanza ya pili, si unajua nashangaa mara mtaa wa pili, si unajua vipi mara mlango umevunjwa sijui vipi. Show mara imeisha hapo hapo dakika kadhaa naondoka. Maana nashangaa watu huko kesho yake bwana wale watu waliofanya tukio lale wale tulimuona na yule msanii alioimba jana. Na kweli kwa sababu sehemu nilopiga show na nilipokuwa nimepanga sio mbali sana. Kweli yangu ndio ilivyokuwepo, ni maisha halisi na maisha ya ukweli. Unajua kurudi home ndo kama hivyo bwana, nimelala usiku nashangaa nagongewa. Na sungusungu kama wanne hivi. Sababu mtaa ule mimi sijazoeleka bado. Na wale sungusungu walikuwa bado hawajanijua. Na kweli wamenidaka, wamenitia pingu, wamenipeleka hadi serikali zao za mitaa. Na sijakaa serikali za mitaa, kweli nimepelekwa utuo na utuo sijalanda. Mpelelezi wangu kaisoma kesi kaandika pale, ikapelekwa kesi mahakamani. Na mahakamani nako sijakaa sana, moja kwa moja. Unajua bwana, imeonekana hii kesi haina dhamana. Tukio limefanyika kweli na mtu kafanyiwa kweli. Kwa hiyo aende jela kupumzika. Ndio ilivyokuwa ni maisha halisia.